Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
Wapendwa watazamaji, popote pale mlipo duniani, amani za Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wa Kahari ukumiminikieni popote pale mlipo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku moja katika siku fulani kabla ya mwezi wa Ramadhani nilikutana na mmoja katika watu ambao naowajua vizuri kabisa. Nikamuuliza, fulani, unakwenda wapi? Akaniambia nakwenda kuaga, akiwa anajua kwamba mimi najua anakwenda kuaga maasi kabla hajaenda au hajaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila shaka hili jambo linasikitisha sana, wapatikane watu katika umma ambao hawamuogopi Mungu wa Ramadhani, bali wanaogopa Ramadhani, wakiogopea saumu zao zisibatilike. Na hawa bila shaka ni wale ambao Ramadhani haiwabadilishi. Utakuta daima na abada wanaingia katika Ramadhani wakiwa wameacha maasi kwa nia kwamba baada ya Ramadhani wanarudia tena maasi. Lakini pia wapendwa watazamaji, kile ambacho nimependa kukifikisha kwako leo ni kwamba kuna baadhi yetu wanasubiri mwezi wa Shawwali waandame ili wampokee sheitani au awapokee sheitani ili waanze tena kumuasi Allah mtukufu, kama vile hawakupitia mwezi wa makatazo, mwezi wa Qur'ani, mwezi wa taa, mwezi wa sunna, mwezi wa qiyam. Utafikiri Ramadhani ilipita kama upepo, hakuna athari yoyote ile ambayo iliyoonekana katika nafsi zao, dhati zao, tabia zao, maadili yao. Kwa hivyo hawa ndugu zangu Waislamu wanaanza kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya mwanzo kabisa ya kufungua saum. Utakuta wana tabarruj aljahiliya alula, wanawake wanajipamba mapambo ya ujahilia wa zamani, na wanaume wakichanganyikana na wanawake katika mazraa, katika starehe mbalimbali, wakiwa wanawasha miziki kwa hoja kwamba leo ni Idi au kwa hoja kwamba ni siku moja tu ambayo tunamuasi Allah mtukufu. Najuaje ewe muasi unayemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah mtukufu akawa ni mwenye kuchukua roho yako katika siku ya maasi. Kwa hivyo kumuasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Idi ni dalili tosha kwamba wewe ulikuwa ya imma ulikuwa unaogopea saumu yako isibatilike, ya imma haumuogopi Allah kipasavyo kama vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine muhimu ambalo nimependa ulifahamu, ulielewe, mpendwa mtazamaji, Allah antubie mimi na wewe sema amin, ni kwamba imeharamishwa kabisa kufunga siku ya Idi. Naam, kuna sita min Shawwal, lakini mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shawwal unaanza tarehe mosi ambaye ndio Idi yenyewe. Basi haijuzu, bali haijuzu kabisa Muislamu kufunga siku ya Idi. Kwa hivyo usiseme kwamba mimi naanza kufunga sita min Shawwal kuanzia tarehe mosi ya mwezi wa Shawwal, bal utaanza kuanzia tarehe 2 kuendelea mbele. Na fadhila za kufunga sita min Shawwal, imekuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambayo anasema, man sama Ramadhana, atakayefunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu bi sittatin min Shawwal, kisha akafuatiliza kufunga Ramadhani kwa saumu ya sita min Shawwal, kana kaman sama ad-dahr, ni sawa sana yule ambaye aliyefunga mwaka mzima. Inahesabika hivi, umefunga mwezi mzima wa Ramadhani na Allah mtukufu hulipa marudufu 10, ni kama vile umefunga miezi 10. Lakini pia Mwenyezi Mungu hataki ukae na miezi 10 tu ya kufunga katika mwaka mzima, anakutaka ukamilisha mwaka mzima. Ndio maana katika hikma kubwa akamwambia ufunge sita min Shawwal, kila siku inahesabika kwa siku 10, 10 mara 6 ina maana 60. Miezi miwili hiyo umefunga kwa nia yako, kwa amali ya sita min Shawwal, na miezi 10 hile tayari umetimiza mwaka mzima. Kwa hivyo ukifunga au ukishamaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, usisahau fadhila nzuri ambazo zinakusubiri kufunga sita min Shawwal. Kwa kumalizia tu, ewe mpendwa mtazamaji, ili tupate kulikamilisha hili, ni kwamba sita min Shawwal unaweza kufunga kwa kufululiza Au kwa kukatikiza, ili muradi ufunge siku sita zozote zile katika mwezi wa Shawwali, utakuwa bila shaka umeweza kufunga sita Shawwal. Allah mtukufu ajalie mimi na wewe tuwe miongoni wale ambao sio wenye kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi, wala sio wenye kumuasi katika maisha yao yote. Naomba Allah mtukufu atupe faida mimi na wewe kupitia kipindi hichi. Kwa hivyo hadi tutapokutana katika kipindi kingine insha Allah taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza, tupate radhi za Mungu.